Wanakandarasi kutoka kaunti hiyo sasa wanatishia kumwandikia msimamizi wa bajeti barua ya kusimamisha mgao wa fedha katika kaunti hiyo iwapo hawatalipwa pesa zao kufikia mwisho wa mwezi huu. Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza kwamba madeni ya kaunti na yale ya serikali kuu yalipwe haraka iwezekanavyo. Kwa sasa tunaungana na Faisal Abderrahman aweze kutupasha mengi kuhusiana na tetesi hizo za wanakandarasi.
Naam, shukran sana maana ulivyosema tu, nyuma yangu ni wanakandarasi wa kaunti ya Garissa, baadhi wao ambao wamesema hawajatosheka na shughuli ambao serikali ya kaunti ya Garissa inafanya. Niko tu na viongozi kutoka kaunti ya bunge la kaunti ya Garissa, pia wanasema kuwa kaunti ya Garissa imekwepo mmoja wa kaunti ambao haikulipa deni zaidi ya bilioni 1 na baadaye Wizara ya Fedha imetoa orodha ya kaunti ambazo hawatapata mgao wa fedha, lakini baadaye waliwaambiwa kuwa walete mkakati na mpangilio ya kuwalipa wanakandarasi hao baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri kwa Wizara ya Fedha. Baadaye wakaipeleka na serikali kupitia Wizara ya Fedha wamesema kuwa takriban zaidi ya milioni 700 imeweza kufika katika kaunti ya Garissa, na wanakandarasi hao wanasema bado serikali haijatoa deni yao, na wanalalamikia kuwa seneta ya kaunti ya Garissa aje azungumzie hali hii kwenye seneti, na vilevile wataweza kufika kwenye msimamizi wa bajeti serikali kuu kuandikia barua ili waweze kupata deni yao hata baada ya rais na wizara ya fedha kutoa amri hiyo. Nitaweza tu kuzungumza na mwakilishi wodi, labda nitaanza na mwanakandarasi huyu, utaambie majina yako kamili na utueleze ni nini hasa unalalamikia.
Kwa majina naitwa Ajib Yusuf. Mimi ni mmoja wao wanakandarasi wa hapa Garissa County. Tunalalamikia juu ya pending bills. As you are aware, pending bills was a national issue. Na tunashukuru Rais wetu Uhuru Kenyatta na Ambassador Ukur Yatani, Finance CS, walitoa directive several times ya kwamba pending bills ikuwe cleared. Governors wengine walifanya bidii wakalipa pesa na wengine bado wanaendelea kulipa hivi sasa, lakini gavana wetu wa hapa Garissa County amekataa kucomply directive ya rais na pia directive wa CS wa finance. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie katikati na wajue hali ya Garissa County. Mpaka saa hii tuko na shida, kuna wazazi wengi hapa wameshindwa kupeleka wanafunzi wao shule hii Januari. Watu wengine our properties are being auctioned. Watu wengine wako na shida tofauti tofauti. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie katikati. Pia ningependa kuelezea kwamba seneta wetu hatujui mahali yuko. Where is our senator? We are wondering. We have never seen our senator since we elected him. Tunaomba seneta wetu kama anasikia, tafadhali akuje Garissa ajue ile shida watu wake wa Garissa wako nao.
Labda mzee, utueleze tu majina yako kamili na unahisi vipi?
Mimi naitwa Abdurrahman Ahmed. Mimi ni contractors moja yao. Mimi ni wazee wa Garissa. Tunalalamikia gavana wetu ya kukataa kulipa pesa yetu. Malalamishi yetu ni hivi. Kenyatta alitangaza mara mbili. Jana hata alitangaza pesa ilipwe. Hakuna mtu anasikia. That's number one. Number two, Ukur Yatani alitangazwa ya kwamba ile kaunti hajalipa pesa, siwezi patia pesa tena. Pesa alipatiwa, sisi hatujapata. Number three, ile mtu amelaliwa sisi kabisa ni seneta wetu Yusuf Haji, super senator. Hizi mabarua ukiangalia imeandikwa ya kwamba Yusuf Haji ako wapi. Hiyo ni ya kumaanisha Yusuf Haji watoto yake anasoma shule, haina shida. Tunataka serikali asikize ni Yusuf Haji asikize kabisa. Yusuf Haji alikuwa seneta wetu, alifanya kazi ya Kenyatta, ilikuwa ndio, alifanya kazi na Moi, alifanya kazi Na Kibaki, si tunapenda yeye Uhuru, tunataka ya kwamba yeye ndio ametueleza ya kwamba mimi talipa pesa, nitaangalia kama makini, lakini nataka ajue Kenya ajue Kenya iko Alshababu mbili. Moja ni Alshababu ya kukataa shule, hospitali, afya na ile kegelio hiyo. Hizi ingine iko Alshababu ya ndani ya town ya Kenya mzima ni ufisadi, na Uhuru ametangaza ya kwamba ufisadi tumalizwe. Mpaka hiyo ufisadi tunataka hiyo ufisadi imalizike, ni kama Alshabab.
Naam, asante sana mzee. Labda tu mwakilishi wodi tu kwa dakika moja tu, nyinyi kama mwakilishi wodi wa bunge ya kaunti mnafanya nini ili wanakandarasi hawa walipwe?
Asante sana. Jina langu ni Diria Bare, mheshimiwa kuchaguliwa kutoka Damajale Ward. Na mimi kama County Assembly hii pending bills ikiwekwa kwa budget ndo tunaweza pitisha. Hajawahi kuwekwa kwa budget na hatujawahi kupitisha pending bills, na wananchi contractors wanalalamika kila wakati wanataka kujua kama iko kwa budget, wanatuuliza sisi pia kama tumepitisha. Lakini naomba serikali hasa gavana wetu wa Garissa County, hawa wananchi wetu wanaumia. Tafadhali nawaomba hii pending bills iwekwe kwa budget na ifanywe mpangilio ya vile kuwalipa hawa wa contractors ili wajisaidie wenyewe, kwa sababu vile wanasema wanadaiwa hata manyumba yao iko karibu kufanywa auction. Kwa hivyo nataka serikali ya county hasa Mheshimiwa Ali Bunow Korane ahakikishe awaeleze hawa contractors njia ya kuwalipa hawa contractors haraka haraka vile inavyowezekana.
Naam, shukran sana, maana unavyosikia tu ni baadhi ya malalamishi kutoka wanakandarasi pamoja na viongozi wakiwasihi tu serikali iingilie kati ili wanakandarasi hao wapate haki yao. Ni